Hii si ya kusahau.
Atenene,
Hii si ya kusahau.
mwasemaje?
Hii si ya kusahau.
Tunayempigia simu ni kijana mdogo, pesa nyingi, maisha ghali kabisa, kijana anaishi huyo.
Na Atenene anaishi maisha ghali.
Alikuja Nairobi, mambo yakamkubali. At a very young age, he is one of the most successful DJs in the country, licha ya kwamba ndugu yangu yeye ni DJ wa kinyumbani wa Kikale.
Naam. Yaani DJ wa Kikale.
Majuzi amehost one of the biggest Kalenjins events inaitwa Korom Festival.
Naam. Naam.
Pale mwanangu alifika pia Waziri Murkomen. Ah, mwanangu jamaa akamwambia nenyo government, nenyo government, nenyo. Kumbe watu wanashangaa, watu wanapiga kelele, wanafikiri waziri anazomewa, kumbe wanaimba nenyo government, nenyo government, nenyo government.
Serikalit.
Serikalit, serikalit, mamit.
Alivyokuja ulimwenguni, wazazi wako walimpatia jina Noel Cheruiyot.
Ndio. Ndio.
Lakini alivyokuja Kanairo akajipatia jina DJ Nosh.
Kwa mpigo.
DJ wa Kikale ambao brand yake mwanangu imesonga sana Marekani na kwenda mbele huko.
Ndio.
Nampigia simu mwanangu ni DJ Nosh. Bismillah.
Korom.
Bili Mia
Habari ya jioni.
freshi kabisa.
Tunakupigia simu kutoka State House, huyu si Bilimia. Kwa nini uliorganize event ambayo watu walikuwa wanaenjoy serikali?
Eh? Sherehe ilipigwa ikapigika.
Sherehe sheria.
Sherehe sheria ba.
Mwanangu uko juu bro, uko juu.
Nashukuru sana.
Nosh. Mara mwisho tulionana nilikuwa nimekupiga suti ya black.
Tulikuwa mahali.
Bro, umepotea sana bro.
Niko unajua sasa mimi niko ground siku hizi baba.
Na ground inasemaje?
Mimi niko ground siku hizi, ground mambo ni hapa kule hapa kule.
Na ground inasemaje?
Eh?
Ground inasemaje?
Sauti ni raya.
Kaka, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Aha.
Tunapigia Mkenya anatueleza incident moja ambayo ishawahi kumtokea maishani ambayo mpaka leo anaikumbuka.
Aha. Aha. Aha.
Pengine wewe ni kitu gani ambacho hujawahi sahau maishani?
Hivi kusema ukweli, naona hii event yangu yenye imefanyika weekend ni kama sitawahi sahau.
Naam.
What happened?
Baba, yani kumekuwa na event moja nilipanga kimchezo mchezo nikidhani tu ni event ya kawaida, lakini kusema ukweli nilishangazwa na umati ya watu ambao walikuja, yani nikasema da,
Naam.
Hii ndiyo hii.
walini surprise bro, yani nilikuwa nashangaa ni mimi kweli jamani, nimeita watu wakakuja hivi.
Unasema ulikuwa ukisimama kwenye stage pale, wengine wanaona watu, wanaona pesa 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 pesa.
Bro, ulichaji getini?
Eh?
Ulikuwa unachaji getini?
But of course.
Bana.
Lakini paka mawaziri walikuwepo.
Nakwambia kila mtu alikuwepo kushuhudia yani sherehe.
Na jamaa walikuwa wanakupiga vita, wanasema sijui oh, sijui nini mitandaoni, Nosh sijui nini.
Unajua yani kawaida tu, yani binadamu, unajua binadamu ni kawaida, hakuna siku mambo yako itaenda straight.
Yeah.
Wakati unahangaika kuna mtu bado tu atakupiga vita.
Manake ndio maana Chibu Dangote akaimba binadamu ni wale wale, wana maneno ya kukatisha tamaa.
Ukweli kabisa.
Bro, watu wangapi walikuja?
Takriban watu 15,000.
Wow.
Eish!
Ilikuwa imepack. Wow.
Walitoshea
Nakwambia yani walitoshea, walijaza kabisa uwanja, yani watu kwa naamini kilichokuwa kinatendeka.
15,000. Upige sasa mwanangu shilingi 200 200 tu hapo.
Ah, mwanangu haikuwa 200 200.
Si tumnyonge bro.
We Bili ulipata D hesabu.
Nosh, we Nosh.
Ya minus. Hey.
Bado uko pale pale ama ulihama pia?
Bana wewe nilihama.
Ah, unajua ubaya pesa ni hiyo sasa.
Alihama kitambo.
Tungekuja hapo tujue tupige hesabu ya minus kwenye uhai yako.
Ewa DJ Nosh, congratulations bro.
Asante sana, asante sana.
Wow.
Waseme huyu ni siku
Sasa unajua mimi nikirudi Nairobi sasa, lunch yenyu open bill, open bill.
Pigo tena zaidi.
Korom, korom, korom.
Korom. Bwana, lete jezi za Korom tunazisubiri kuanzia hood mpaka kofia.
Naleta kabisa, naleta kabisa.
Zisipokuja nasema pale Imara Daima nini kilifanyika? Na unatujua. Unatujua.
Huku Eldoret bana, watu wanawasikiza kabisa huku Eldoret eh?
Ehe.
Ah, mnasikizwa kabisa.
Waambie asante sana kutegea Radio 47 mazee.
Safi kabisa.
Pigo tena zaidi.
Asante sana. Alafu mkiona Jafe hapo msalamie,
Jafe amesalimika, atakuwa anaingia baada ya sisi, anaingia yeye tu.
mtafutie majandimu kwa wingi.
Sasa unajua si nilikuwa ninafikiria eti hiyo sauti ilipotea kwa hiyo event. Kumbe jamaa analamba lamba vitu hazitaki kulambwa. Saitan.
We Nosh, kwa heri bwana.
Ah, fresh fresh.
Nasemaje? Ukiipata kwengine, bwana, njoo tukulipe.
Ukipata kwengine njoo tukulipe, si ya kusahau.
Na hii.
Hii si ya kusahau.